Huku mradi huu wa kihistoria ukizinduliwa hii leo, bado mjadala wa ni nani anayepaswa kupewa kongole unazidi kujitokeza, haswa kutoka kwa mrengo wa upinzani.
It was not their idea, it was our Grand Coalition government idea. And therefore we are happy that it is happening. We want to thank the Chinese government for working together with us to make this dream a reality. It is our Kenyan, part of the Kenyan dream.
Akizungumza alipokuwa akimkaribisha rasmi mwanasiasa Koigi wa Wamwere katika chama cha ODM, kinara wa NASA Raila Odinga hakusita kuzungumzia safari ya reli hii.
At the time we were leaving, we awarded it at 227 billion shillings. They retendered it and awarded it at 350 billion shillings. So it is just the cost of it. And because all that has to be paid by the taxpayer. That is the only problem we have.
Thank you mama. Habari ya siku mingi.
Rais Uhuru Kenyatta naye hakutafuna maneno, bali alitumia fursa hii kuwasuta wale wanaotilia shaka mradi huu.
Mimi nawaambia wale wanatulaumu leo, sisi maono yetu sio ya leo, ni ya miaka na miaka, ni ya watoto wa watoto wetu. Tunaelewana? Na tunajua manufaa ambayo wataona kutoka investment ambayo tumefanya. Kama hii reli ingejengwa na wengine ambao wanatupinga ambao wamekuwa kwa serikali zaidi ya miaka 50, hatungekuwa na ukosefu wa kazi vile tuko nao leo.
Wakati wa kuzinduliwa safari ya kwanza ya treni hiyo, nje kulikuwa na kizaazaa. Gavana wa Mombasa hakuruhusiwa kukaribia eneo hili na badala yake alilazimika kurudi alikotoka, ishara ya kukolea uhasama wa kisiasa kati yake na Rais Kenyatta.
The government ought to come clean. You want to launch a project with pomp and color, mbwembwe na maridadi. So for me, I was going to take this opportunity to go there and tell them. I was going to tell them. So they stopped me. Then the president comes here and lectures us. Jana nasikia ananipiga buku. Mimi sipigwi buku, my friend. Mimi sipigwi buku. Me, I don't work for anybody. I don't work for the president. I only work for the people of Mombasa. And sikuwa huko naenda kuona sura ya mtu. Siendi kuangalia sura ya mtu mimi. Sura tunaziona kwenye magazeti na kwenye ma TV. But like Mheshimiwa Badi has said here, ni uwakilishi. Inaitwa nini? Representation.
No Kenyan should be barred from attending. Hassan Joho is a governor in the government of Kenya. He's leading one of the 47 county government in the country. And this project was being launched in his own county. So he should actually have been there with the president. He's the one who should have actually first welcomed the president.
Lulu Hassan, Citizen Nipashe.